Mtoro TV.
Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra lam ya'ti ahadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun qala mithla ma qala au zada, rawahu Muslim. Hadithi hii ambayo imepokewa kwa riwaya tofauti tofauti, riwaya iliyoletwa na Imam Muslim rahmatullahi taala alayhi imekuja katika sigha hiyo tuliyoisoma, lakini pia hadithi hii ikapokewa na Imam Abu Dawud na akaipokea pia Imam Tirmidhi na Imam Nasai rahmatullahi taala alayhim. Wa inda Abi Dawud, na katika mapokezi ambayo yanatajwa na Abu Dawud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallahi alazim wa bihamdihi mi'ata marra lam ya'ti ahadun yawma alqiyamati biafdala mimma jaa bihi illa ahadun qala mithla ma qala au zad. Lakini pia riwaya hii imepokewa kwa tamko lingine ambalo Al-Hakim analisema katika Mustadrak, lakini vile vile akalisema Ibn Hibban rahmatullahi taala alayhi, na hadithi hiyo wanayoisoma na kuipokea hao ni katika hadithi iliyokuja kutoka kwa Amr ibn al-As marfu'an, man qala subhanallahi wa bihamdihi kutiba lahu ashru hasanat wa man qalaha ashra kataba Allahu lahu mi'ata hasana wa man qalaha mi'ata marra kutiba lahu alfu hasana wa man zada zadahu Allah. Zote hizi ni riwaya zinazotuhimiza kusema subhanallah mara 100, na unachohitajika kusema useme subhanallahi wa bihamdi au useme subhanallahi alazimi wa bihamdi. Ukisema hivi mara 100, hakika wewe umepata malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Mtume anasema man qala hina yusbihu, yoyote atakayesema pale anapoamka kipindi cha asubuhi, wa hina yumsi, na pale anapopambaukiwa jioni, akasema subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, utakasifu ni wa Allah na utakasifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bihamdihi, na kuhimidiwa ni kwake Mwenyezi Mungu. Akisema mja mara 100, Mtume anasema lam yati ahadun yawma alqiyamati bi afdala mimma jaa bihi, hakuna yoyote katika wanadamu atakayekuja siku ya Kiyama na amali iliyokuwa bora zaidi kulikoni huyo atakayekuwa amekuja na uradi wa subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra fil yawm. Asubuhi amesema mara 100 subhanallahi wa bihamdi, na jioni akisema mara 100, Mtume anasema hatoshindwa na mtu yoyote siku ya Kiyama, atakayekuja na malipo makubwa kulikoni malipo atakayoyapata mtu huyu. Lakini Bwana Mtume anasema atakayeweza kumshinda huyu ni yule ambaye na yeye alikuwa akisema mfano wa hivyo, au zada, au yeye alizidisha, badala ya kusema mara 100 akasema mara 1000. Kila siku asubuhi anasema subhanallah bihamdi mara 1000.
Anasema subhanallah wa bihamdi jioni mara 1000. Huyu akija anakuja amenona zaidi. Tumeelewana eh? Na wallahi wala haichukui muda kusema mara 1000. Kusema mara 100 ni kitendo cha dakika 5 tu. Dakika 5 tu. Subhanallah wa bihamdi mara 100 ni dakika 5, si zaidi. Sawa eh? Kusema mara 1000 hauzidi nusu saa. Malipo haya ambayo Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anayataja hapa, kwamba hakuna yoyote atakayekuja siku ya Kiyama na malipo yaliyokuwa bora kuliko ni wewe, hakuna. Sawa eh? Lakini sisi hatutaki kusema maneno hayo. Ha? Jambo lisilochosha hata kidogo. Ila sasa subhanallah, wallahi unaweza ukamkuta mtu yuko kwenye Instagram zaidi ya nusu saa. Mimi nasema nusu saa kwa sababu mimi mvivu wa kuingia huko. Lakini kuna watu mabingwa bwana, anaweza akakata masaa matatu manne yuko kwenye Instagram. Kuna watu wanakaa masaa matatu manne yuko kwenye group tu la WhatsApp. Alafu unafikiri la maana ni group la Yanga tu. Umeona eh? Ni group tu la Yanga. Alafu kinachozungumzwa hamna chochote cha maana. Chama tu labda. Chama, chama, chama. Mtu anahangaika tu anasoma message 2000. Kachelewa kutia bando, ametia bando, anakuta pale zinasoma message 2000 na aache hata moja. Umeelewana eh? Sasa kusoma hizi message zote hizi 2000, wewe ungeweza kumtaja Mwenyezi Mungu kusema subhanallah mara ngapi? Zaidi ya mara laki. Ha? Lakini shaitan anatupambia yale mambo yake. Ndio kazi ya shaitani. Shaitani anakuambia hili ndio bora bwana. Hii ndio story ya muda huu, Mungu yupo. Si jioni ipo, soma soma hizi. Umeona eh? Ukifika jioni shaitani anakujia jinsi ulivyo. Shaitani mwanachuoni bwana kabisa. Kwa sababu shaitani anayo akili. Hawezi kunifata mimi au kumfata Imamu Abdallah pale akamshauri aende kanisani, anajua hili haliwezekani. Wala hawezi kukwambia ukanywe pombe, anajua haiwezekani, nitapoteza muda. Ila huyu ninapompata pazuri tu. Akija anakwambia dua za usiku mkubwa ndio bora zaidi shekhe, pumzika sasa, utaamka saa 8 usiku unapata thawabu nyingi sana. Ukitaka kuvuta tasbihi zile anakwambia hizi ukizileta usiku mkubwa umepiga shushu la nguvu. Acha. Anaweza akakupitishia na aya mbili tatu na hadithi mbili tatu, ukaona wakati mzuri kweli usiku mkubwa. Ukilala amekunyoosha, unaamka alfajiri. Tumeelewana eh? Ni hivyo hivyo sheitani, hata vishawishi vya wanawake, sheitani akitaka kumletea shekhe amletee changudoa ambaye amekaa hivi, sababu anajua shehe huyu atakusimama naye hawezi, atakuletea amevaa nikabu, afu kaacha vimacho hivi kidogo. Akifika pale anavunua ile nikabu yake anaipandisha juu. Ebo, wewe kwa nini ulivaa nikabu? Alafu umekuja kwangu mie shekhe, mimi maharimu yako mie, kwa nini unafungua hapa nikabu yako? Sawa sawa eh? Akifungua inaweza ikaja ile, kwa nini anafungua? Shetani anakuja atakwambia, we mwanachuoni, we shekhe bwana, uso wa mwanamke ni mukhtalafun fihi, ni jambo lenye makinzano kwa wanachuoni, sio uchi. Uchi gani ambao Mungu anasema ufunuliwe katika ibada yake? Mwanamke akiswali lazima Apandishe ile juu yake, ile nikabu yake anatakiwa ipandishe. Shetani anakuja yeye anakuambia ingekuwa uchi wange ambao ufunue kwenye swala. Hiyo shehe vipi bwana? Tulia bwana. Msikilize anasema nini. Tumeelewana eh? Shetani sio mjinga. Kwa hiyo kila mtu anamjia kwa staili yake. Kwa hiyo hata wewe ambaye unataka kufanya dhikri, akija atakwambia bado muda upo. Sasa hizi habari za chama ndo zimeshika. Soma soma ibada magharibi utaleta dhikri. Na ndio muda wake huo. Ukifika wakati huo anakutia jambo lingine. Tumeelewa na wanachuoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza dhikri ukizifanya kwa kiwango cha kutosha, unatengeneza hifadhi, unatengeneza ngome, unaziba mianya yote ya sheitani. Sheitani anakuwa hapati madkhal, anakosa njia ya kukuingia. Ukijua kambali na shaitani, na dhikri, umemfungulia sheitani mlango, umemfungulia mlango, ataingia anapohitaji na atakushibisha na hoja, atakukinaisha na utakinai. Kwa hiyo tushikamane sana na dhikri.
Hii ni Mtoro TV.